Bazuka, inuka, chukua maiti yetu, rudisha ndani.
Wanadamu tuna imani, wanadamu tuna imani.
Mume wangu, umenyanyuka. Asante Mungu.
Wewe ni nani?
Mimi ni nani? Mimi si mke wako Maina.
Mke wangu? Mimi sina mke na wala sijawahi kuoa.
Mume wangu.
Samahani sana ndugu yangu. Mimi naitwa Sheikh Chagama, Makonde wa Kigoma, lakini mtaani wananiita Kisa Kidogo. Ni siku ya pili sasa na kuona hapa nyumbani kwetu, na nilishindwa kuelewa wewe ni nani na unafanya nini ama unataka nini. Ila sikushangaa sana kwa sababu mjomba wangu ni mtabibu. Pengine umekuja kwa ajili ya matibabu. Ila ili nilazimu nimuite mjomba niweze kuzungumza naye, na aliniambia wewe kidogo ni zumbukuku, una upungufu wa akili.
Babrai, Babrinyo, nani zumbukuku? Nisikilize vizuri Babrai. Mimi na akili zangu timamu na akili zangu timamu. Kwa majina naitwa Bazuka GB 32. Ndio unajua jinsi gani na akili timamu. Huu uchizi labda ni uanze leo au wewe ndio uchizi kitambo.
Kweli ukiongea na chizi na wewe unaonekana chizi. Ah, sawa ndugu yangu, lakini sikuwa na nia mbaya ama sikuwa na lengo baya kukuita hapa, lakini mimi sipendi unavyovaa hivi ukiwa hapa nyumbani kwetu, kwa sababu sisi tumelelewa katika maadili ya Kiislamu. Tunapenda mtu awe katika mavazi ya stara, hususan humu tunaishi na binti ambaye ni dada yangu, na wewe sio ndugu yetu. Unapokuwa unapita ukiwa na mavazi haya, inakuwa sio hekima wala sio busara. Na wenyewe wakubwa wanasema unapoenda sehemu yoyote ukakuta wenyeji wako wanaishi, basi ishi na mazingira yao, ishi na yale mazingira unayokuta wanaishi. Hivyo sipendi hivi.
Hivi Maka, unachukulia vipi hili swala ambapo kila siku kazini wanaongezeka wageni? Pale Danguloni wanaongezeka wageni kila siku. Na ukiangalia mimi kamwele kangu hivi kalivyokuwa ka darasa la 7, ka form 1, form 1. Napataje wateja? Na isitoshe kuna ile lizee limeletwa ligeni. Ndio limeenda kuchukua wateja zangu wote. Yaani naomba Mungu yule mgeni aliyekuja jana, alivyokuja jana leo haondoki. Asipoondoka mimi naenda kumwambia Kungu mimi na ile biashara basi. Siwezi kuvumilia.
Yaani mdogo wangu wewe una matatizo sana. Hivi haukumbuki hiyo tulipokutoa? Tumekuokota unalala kwenye majumba mabovu. Eh? Tumekusaidia mpaka hapo ulipofikia. Au kwa sababu umejipata ndio maana unaanza kututukana? Eh? Alafu sikia nikwambie. Hapa nilipo naelekea kwa Kauma. Unamjua maneno yake. Naomba unipe hela mchezo nimpelekee.
Wewe mwenyewe unaona biashara yangu ilivyokuwa ngumu. Na kile kizendo kimekuja kuharibu mambo yote. Kwa hiyo mwambie Kungu ndamtumia kwenye simu.
Basi sawa. Acha mimi niende.
Oh.
Kama hauna mavazi tofauti na hiyo shuka unayovaa, basi niambie mimi, nipo radhi kukupa hata mavazi yangu mimi ili uweze kustiri mwili wako.
Hey, Babrai, nisikilize. Mtu ambaye amefanya huu ujinga na upuuzi ni mjomba wako. Ndio anafanya mambo, alafu anakuambia kwamba mimi leo hii ni chizi. Yeye ndo anasababisha mimi kuwa katika hali hii. So kama anapenda mzee, Natamani nivae pamba nipendeze, nirudi mtaani kwangu, lakini nashindwa kutoka. Kila nikijaribu kutoka hapa mjengoni kwenu sielewi natokea wapi, najikuta nazunguka narudi hapa hapa. Babrai. Kwa hiyo kitu ambacho kimeniponza mimi mjuba ruba king'ang'a chura ni umalaya wangu. Najuta mimi. Niliweza kukaa hivi. Yote kataka mjomba wako.
Basi sawa, kama mjomba ndio amekwambia uwe unavaa hivyo, pengine labda matibabu yake ndiyo yametaka ili, lakini katika nafsi yangu bado haipo katika ridhaa. Ila jitahidi kujibalance, usiwe unatokatoka kupita mbele za watu mara kwa mara kwa lengo la kujistiri na kuustiri huo mwili wako usiweze kuonekana onekana katika macho ya watu.
Baraga, huu ni mwezi wa Ramadhani, ni mwezi mgumu sana kwetu sisi tunafanya kazi za kihalifu kama hizi, lakini kila mmoja huwa anafanya kazi kwa sababu zake za msingi. Tatizo sio kufunga tu, tatizo ni kuwa na imani kwenye moyo. Cha pili, tuwe makini kwa sasa, serikali iko macho sana, tunafuatiliwa usiku na mchana. Kila inapoingia Ramadhani, kila kitu huwa kinajifunga, kinabaki ni kumwabudu Mungu tu. Lakini sisi tunapambana kwa ajili ya kufanya hii kazi, maana hatujui tunakula wapi. Lakini kingine ambacho nataka nikwambie pia, tuwatupie macho wale wanaofanya kazi kama sisi. Tayari wameshatuma mtu wa kutufuatilia.
Kisa kidogo. Hata alipokutana Imamu Malik na Imamu Abu Hanifa, kuna hoja ilikuwa ikiendelea. Imam Malik anamuuliza Imam Abu Hanifa, kwa nini wewe hauchukui fatwa za watu wa Madina ukaweka katika rai zako? Kwa sababu ukisoma katika madhehebu ya Imam Malik, akichukua katika Quran, akichukua katika hadithi za mitume, akichukua katika kauli za maswahaba, kabla ya kiasi kuna amali ahlul Madina. Alichukua amali ya watu wa Madina akaweka katika rai yake. Kwa hiyo kuna wakati tunavokutana ni lazima tupeane hoja kama hizi za mambo ya dini, sio tujadili jadili tu mipira na vitu vingine. Tumkumbuke na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Napoona mwenzangu kapinda ni lazima nimnyooshe. Kama nimekukosea samahani, ila kwa nukta hii imenilazimu niongee.
Nisikilize. Ukitaka nibadilishe muonekano, nenda kaongee na mjomba wako vizuri. Kaa naye chini, mwelekeze, mwambie bwana mjomba, hivi vile ni nini vile inakuwa vile, yani nguo hana hapa kuna madada na nini, ili mradi mimi nitoke katika hali hii. Ongea naye vizuri tu.
Sawa, nikutakie kila la heri.
Mwezi huu Ramadhani ni mwezi ulio mwema, tufunge kikamilifu tukinuia mema, isitutoke imani.
Wanatufuatilia. Inawezekana, lakini hujui, ila mimi nakujuza tu, kwa makini unapotembelea sehemu yoyote, na nishakwambia achana na madanguro ya wanawake, unielewi? Nishakwambia kuna sehemu nyingine usikanyage, utatuchomesha. Hiki kipindi cha Ramadhani, punguza maovu kidogo, kuwa na imani. Tunayafanya haya ila tuna imani, siku moja tutamaliza na tutasawazisha mambo yetu. Sio, unanielewa? Huyo mtu aliyetumwa Muangalie. Kazi kwako. Sawa.
Shoga yangu nikupe pongezi, mwanamke una nyota wewe hatari. Umefika tu jana kijiwe chote kimechangamka. Vile ndio inavyotakiwa. Kwa sababu mimi kazi yangu kuwasaidia nyinyi ili mpate mafanikio. Yaani kijiwe kimechangamka kiko timtim. Ila umenikera. Unapata wateja unaanza kuwajibu vibaya. Mara wewe sitaki sitaki. Hutaki kitu gani? Wezio pale wanachunda. Mtu anakaa siku tatu hajapata mtu. Wewe unapata bahati kama ile. Mi pesa inakuja mwenyewe binafsi nilikuwa naitaka. Mi pesa kama ile ukipata siku tatu uko hapa, una bonge la jumba. Acha kuwa maskini wewe. Uchumi unaukalia huo.
Dakungu. Yaani mpaka unitoa nyumbani, unanipeleka kule. Sikujua kabisa kama kazi yenyewe ndio ile. Laiti mimi ningejua, mimi nisingeenda kabisa. Amini usiamini, toka nimezaliwa mimi sijai kufanya ile kazi dada yangu.
Sawa mwanangu Black. Black wa Geita. Unanijua vizuri, sitoweza kukuangusha. Naamini kabisa takuwa pamoja, hatutoweza kutoa boko.
Sawa. Mimi najikataa mwanangu. Kuna sehemu naelekea. Kuna mtu anataka nikamcheki kwanza. Alafu nikirudi nitakupa mrejesho. Sawa.
Don't worry. Well done. Black wa Geita bwana. Eti kufunga, kufunga, kufunga. Kila mtu ana imani yake. Kuna wengine wanafunga na hawana imani. Mimi nina imani yangu.
Na hata jana mimi nimekuheshimu tu. Yaani nimefanya kwa ajili yako, lakini nafsi yangu hapana, haijalizika kabisa. Kungwi, mimi nimeolewa na mume wangu, na isitoshe mume wangu ni mgonjwa. Mwenyewe unajua Dakungwi. Nafanya vipi mambo kama yale? Kweli mimi nina shida dada yangu, lakini kwa kazi ile mimi siwezi Dakungwi.
Ile sio kazi. Acha kudharau kazi za watu. Ah, nikuulize swali tu. Mume wako kajua?
Hapana, mume wangu hajajua, lakini nafsi yangu tu haitaki.
Ah, sasa kama hajajua endelea kufanya kazi. Alafu hapa mjini usione watu wanaishi tukawa na tamaa. Mimi siku zote ile kazi naifanya toka niko kibinti kigoli mpaka umri mlofikia. Kazi yangu ndio ile. Napanga, napangua, nafanya mambo yangu kimya kimya na hakuna mtu anayejua hili swala. Sasa na wewe ukishaingia kwenye kampuni yangu, unatakiwa uishi ninavyotaka mimi. Na nimekupa siku hizi pesa za kwako. Baada ya hapo na kusajili, nakupa mkataba, unaingia rasmi ni kwenye kampuni.
Kitasa, haujataka tu kuniambia laptop iko wapi.